Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuonekana hapa na kuleta ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo tutakwenda kusoma neno la Mungu. Ujumbe wetu unapatikana katika Luka sura 4 na mstari wake wa kwanza. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, uliambie jiwe hili liwe mkate. Amina. Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema kwa ajili ya kushinda Ibilisi kwa neno la Mungu. Kushinda Ibilisi kwa neno la Mungu. Hapa tunasoma ni habari za Yesu Kristo baada ya kutoka kubatizwa, na tukitazama huku nyuma tutamwona Yohana alikuwa akihubiri katika nyika na kuambia watu watengeneze njia ya Bwana na waonyeshe mapito yake. Na watu walisikia hayo mahubiri ya Yohana, na Yohana akawaambia kwamba anayekuja nyuma yake ana uwezo na nguvu kumpita yeye. Na wakati watu waliposikia, wengine walizania kama Yohana ndiye Yesu, lakini Yohana hakuwa ndiye Yesu. Akawaambia kwamba anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa maji na kwa Roho Mtakatifu na kwa moto pia. Na kwa hiyo ikabidi kwamba Yesu naye abatizwe kabla ya kuanza kazi yake ya Injili. Na tunamwona Yesu ametoka kubatizwa na Yohana, na wakati alikuwa ametoka kubatizwa, sauti ilisikika mbinguni ikisema kwamba huyu ni mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Yesu alipotoka kubatizwa, akaongozwa na Roho Mtakatifu aende akajaribiwe. Na Yesu alikuwa katika hali ya mafungo, alikuwa amefunga siku 40. Siku 40 ni kusema siku 30 na siku 10 ndio inafunga mwezi na siku 10. Kwa hiyo akaongozwa na Roho. Haiko kusema yaseme shetani alimchukua, alimkamata kwa mkono akampeleka, lakini aliongozwa kwa njia ya Roho ili kwamba apate kujaribiwa. Tuone neno kushinda. Kushinda ina maana yake nguvu, kuwa na nguvu, kuwa na uwezo, kuwa na mamlaka na kuwa na sifa na vile vile kuwa na furaha. Ndio neno kushinda, maana yake nguvu, uwezo, mamlaka, sifa na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno, tunakuwa na maneno mane ambayo yanaonesha ushindaji wa mtu. Maneno mane au maneno ine ambayo inaonesha ushindaji wa mtu. Neno la kwanza, anapata taji. Wakati mtu anashinda anapata taji au anapata zawadi. Tukisoma katika Timotheo wa pili sura 4 na mstari wa 7. Neno la pili, anajulikana sana na kuwa na sifa nyingi. Mtu ambaye anashinda anajulikana sana na pia anakuwa na sifa nyingi. Neno la tatu, anakuwa mujasiri, anakuwa na ujasiri, hana woga wowote, au anakuwa mustahimilivu, anastahimili. Ukisoma katika Timotheo wa pili sura 4 na mstari wa 2. Na jambo la 4, anakuwa muheri. Anakuwa muheri. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa muheri. Mtu ambaye ni mshindaji anakuwa muheri. Maana tukisoma katika Yakobo sura 1 na mstari wake wa 12. Yakobo sura 1 na mstari wake wa 12 inasema hivi: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowahidia wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa unaitwa mshindaji unakuwa muheri. Na hapa Yakobo anaambia watu kwamba heri mtu yule ambaye anayestahimili majaribu, kwa sababu akisha kushinda atapokea taji ya uzima. Ndio maana tuliwaambia kwamba mshindaji, ikiwa unaitwa mshindaji unapata taji, unapata zawabu. Kwa hiyo Mungu wetu asifiwe sana. Majaribu matatu ambayo Yesu aliyoyapitia. Majaribu matatu ambayo Yesu aliyoyapitia. Maana tunasoma hapa ambako tumeanza kusoma katika Luka sura 4 na mstari wa kwanza. Majaribu matatu ambayo Yesu aliyoyapitia. Ibilisi alimjaribu akimwambia kwamba ageuze jiwe kuwa mkate. Na huu mkate ni chakula kama vile tunavyojua. Na watu wengi wanajaribiwa kwa njia ya chakula. Wakati anapokosewa na chakula anayumbishwa, anaingia katika hali ya kutenda dhambi ili kwamba apate chakula. Na kwa hiyo hapo anaonekana kwamba ameshindwa katika jaribu hilo la chakula. Lakini Yesu wakati alipojaribiwa na Ibilisi kwa ajili ya chakula, lakini Yesu ameshinda. Kushinda Ibilisi kwa neno la Mungu. Kushinda Ibilisi kwa neno la Mungu. Kushinda Ibilisi kwa neno la Mungu. Yesu alitumia maneno ya Mungu. Imeandikwa. Imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamshinda Ibilisi kwa neno la Mungu. Imeandikwa. Sio kwa hivi hivi tu, lakini kwa neno la Mungu. Yesu amemshinda Ibilisi kwa neno la Mungu wakati Ibilisi alipomwambia kwamba ageuze jiwe liwe mkate. Ageuze jiwe liwe mkate. Sababu Ibilisi aliona kwamba Yesu alikuwa katika hali ya kifungo na anakuwa na njaa, Ndio maana alimletea hii jaribu ya chakula ili kwamba Yesu atetemeke kwa sababu yuko na njaa, atetemeke na kisha anafanya ile ambayo Ibilisi aliyomwambia. Lakini Yesu akamwambia imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu imeandikwa. Maana tukisoma hapa huu mstari wa pili, akajaribiwa na Ibilisi na siku hizo alikuwa hali kitu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hataishi kwa mkate tu. Alimshinda Ibilisi kwa neno la Mungu. Mtu hataishi kwa mkate tu, au mtu hataishi kwa chakula, bali mtu ataishi kwa kila neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataishi kwa neno la Mungu. Jaribu la pili, shetani au Ibilisi Alimwambia kwamba aabudu, amuabudu, na akisha kumwabudu atamupa mamlaka yote ya dunia. Sikia, shetani anakuwa mjanja. Shetani ndiye anaanza kumgabulia sasa Yesu mamlaka, anamgabulia mambo ya ulimwengu. Anasahau kwamba Yesu ni Mungu. Ni Mungu ambaye ya dunia yote ni yake. Lakini kwa ajili ya unjanja akaanza kumgabulia. Akasema kwamba amwabudu, na akisha kumwabudu atamupa mamlaka yote ya dunia, atamupa vyote vya dunia. Lakini Yesu aliendelea kushinda. Yesu ameendelea kushinda kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona jaribu la tatu, alimwambia kwamba ajitupe chini ili shetani aamuru vikosi vyake vimulinde na hata asijikwae. Shetani anakuwa ni munjanja sana. Lakini hayo yote Yesu ameyashinda kwa neno la Mungu. Tutashinda ibilisi kwa neno la Mungu. Kuna njia tatu. Kwa neno la Mungu tutashinda ibilisi katika kuomba, tutashinda ibilisi kwa imani, kuwa na imani, imani iliyo kuu. Yesu amemshinda ibilisi kwa sababu ya neno la Mungu. Alikuwa na maneno ya Mungu. Yeye alikuwa ni Mungu na ana maneno ya Mungu. Alimshinda ibilisi kwa sababu yeye Yesu alikuwa akiomba, alikuwa muombaji. Sababu tukiona Yesu mara kwa mara alikuwa akipanda kwenye mlima kuomba Mungu. Alikuwa muombaji. Alikuwa muombaji, alikuwa anaomba sana. Na ndiyo maana amemshinda ibilisi. Na vile vile Yesu alikuwa na imani, alikuwa anamwamini Mungu, alikuwa anamwamini Mungu na akawa na imani iliyo kuu katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamshinda ibilisi katika njia hizi tatu. Kwa neno la Mungu tutamshinda ibilisi, katika kuomba tutamshinda ibilisi na kuwa na imani. Wakati hauna imani hauwezi kushinda majaribu. Wakati hauna imani hauwezi ukashinda majaribu. Kama hauna maombi hauwezi ukashinda majaribu. Kama hauna neno la Mungu ndani mwako hauwezi ukashinda majaribu. Mungu wetu atuhurumie sana. Wakati jaribu linapokujilia, soma maneno ya Mungu. Wakati ibilisi anakujia, labda katika maono, katika njozi, lakini muoneshe maneno ya Mungu. Imeandikwa hivi, imeandikwa. Shetani anakujilia, majaribu yanakujilia. Omba Mungu, ingia katika maombi, omba Mungu na Mungu atakushindia. Wakati majaribu inakujilia, uwe na imani, uwe na imani ya kwamba utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na imani kwamba utashinda. Lakini kama hauna imani hautashinda. Kama hauna imani hautashinda. Mungu wetu atusaidie sana. Maana tukisoma huu Yakobo sura 1 na mstari wa 3. Yakobo sura 1 na mstari wa 3 inasema hivi, 3 hadi 4 inasema hivi: mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta zaburi, na saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na wastamilifu bila kupungukiwa na neno. Mungu wetu asifiwe sana. Kuwa na imani, kuwa na imani iliyo kamilifu, kuwa na imani iliyo timilifu na ambayo haitapungukiwa na kitu chochote. Wakati unakuwa mshindaji, hauna woga wowote, hauna woga wowote, unakuwa ni mjasiri sana Na unakuwa na nguvu na unakuwa muheri vile vile, kwa sababu uko mshindaji, uko na nguvu. Mungu wetu atusaidie sana. Ibilisi ameshindwa kwa sababu Yesu alitumia maneno ya Mungu. Ibilisi ameshindwa kwa sababu Yesu alikuwa muombaji. Yesu alikuwa na imani. Kama vile wakati unapoona majaribu yanapokufikia, ni kwako kumwomba Mungu, ni kwako kusoma maneno ya Mungu, ni kwako kuwa na imani na kusema kwamba haya yote Mungu wangu atanishindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilegee, kaza imani na kujua kwamba Mungu atakupigania. Mungu wetu asifiwe sana. Kushinda ibilisi kwa neno la Mungu, kushinda ibilisi kwa maombi, kushinda ibilisi kwa imani iliyo kamilifu. Tukisoma Warumi sura 5 na mstari wa 3. Warumi sura 5 na mstari wa 3, tusome katika jina la Yesu Kristo. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Mungu wetu asifiwe sana. Kama vile tulivyosema kwamba kushinda ina maana yake nguvu, uwezo, mamlaka, sifa na pia furaha. Kama vile Paulo alivyoambia watu wa Rumi, na akawaambia kwamba wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika ziki pia. Kufurahi katika ziki. Wakati unapata ziki ufurahi. Sababu katika Wafilipi inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema, Paulo anasema, tena nasema furahini. Mungu wetu asifiwe sana. Na hapa tena anasema kwamba wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika ziki pia, mkijua ya kuwa ziki kazi yake ni kuleta saburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziki maana yake kuleta saburi, kuleta kushinda. Inaleta mtu apate kipimo na apate kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaitwa Mkristo bila kujaribiwa, sababu hayo majaribu inakuwa ni kipimo ambacho kinakupima imani yako ikiwa unakamilika katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa unakamilika, sababu hautaitwa Mkristo bila kupata majaribu, bila kupimwa. Majaribu ni kipimo cha Mkristo, wanampima imani ikiwa huyu mtu anaamini Mungu, ni lazima ujaribiwe. Yesu kabla ya kuanza kazi ya Injili alijaribiwa. Shetani alimjaribu aone kama anastahili, anastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kuta kwamba anastahimili, alimjaribu apite kwanza kwenye kipimo. Na sisi tutapimwa katika maisha yetu, tutapimwa. Maana mfalme wetu alipimwa naye vile vile, na sisi tutapimwa. Na wakati unapopita katika ile kipimo, ni lazima upate kushinda kwa neno la Mungu. Ndio maana inakubidi mara kwa mara usome neno la Mungu, maana hayo maneno ya Mungu yakiwa kwa wingi ndani yako utapata kushinda. Uwe mtu wa kuomba sana, kuomba sana. Hauwezi ukashinda bila kuwa na maombi. Kama hauna maombi, hauwezi ukashinda majaribu. Kama hauna imani, hauwezi ukashinda majaribu. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha yetu ya Ukristo ni lazima tupate kujaribiwa, ni lazima tupate kushinda vile vile. Tukisoma katika Yakobo, kushinda kuna kuja baada ulikuwa katika vita. Wakati mtu anaitwa mshindaji, ina maana inakuja baada ulikuwa katika vita, Ulikuwa katika kupambana, ulikuwa katika mateso, ulikuwa katika majaribu, na hayo majaribu uliyashinda, ndipo utaitwa kuwa mshindaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo utaitwa kuwa mshindaji sababu ulikuwa katika mapambano. Hauwezi ukaitwa mshindaji na haukujaribiwa. Hauwezi ukaitwa mshindaji na haukupambana. Hauwezi ukaitwa mshindaji na haukupata mateso na ukayashinda. Kama vile tunavyoona watu ambao wanafanya michezo ya kushindana, sasa vile mfano ambao wanacheza kabumbu, kunakuwa na ekipe mbili ambazo zinapambana na wale ambao wanaofunga wenzao, ambao wanapata mabao, ambao wanashinda, ndio wanaitwa washindaji. Hauwezi ukaitwa mshindaji na haukushinda. Unaweza kuwa uko na nguvu lakini hautashinda. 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 Kama vile tunavyoona mfano wale warowaji wa samaki. Ase wanakuwa wanaona mrowaji wakati anapata samaki, wakati anavua na anapata samaki, ndio wanaita huyu ni mrowaji. Huyu ni mrowaji sababu alipata samaki. Lakini hawatakuita kama uko mrowaji na hakuleta kitu, hakuleta samaki. Sasa watakuona kama uko mrowaji namna gani na hakuleta samaki. Lakini mrowaji ni yule ambaye anayeleta samaki, ndio wanamsifia, anapata sifa. Leo kipe ya fulani iliua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi katika maisha yetu tutaitwa washindaji kwa sababu tumeshinda. Kwa sababu tumeshinda, tumepambana na tumeshinda. Mungu atusaidie sana katika maisha yetu ili kwamba tupate kushinda, tupate kushinda. Na tutashinda kwa neno la Mungu. Tutashinda katika maombi, tutashinda katika kuwa na imani. Tusome Warumi sura 8 na mstari wa 31. 8:31 inasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Matumaini na nguvu ya kushinda. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wewe kama vile Mkristo, mara kwa mara neno hili likae ndani mwako kusema kwamba katika mambo yote Mungu akiwa upande wangu, hakuna aliye juu yangu. Nguvu ya kushinda. Mshindaji mara kwa mara awe na hii matumaini, Mungu akiwa upande wangu, hakuna aliye juu yangu. Yeye ana matumaini ya kushinda kwa sababu Mungu yuko upande wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa washindi na zaidi ya kushinda sababu Mungu yuko upande wetu. Maana tukishuka huku chini inasema ni nani ambaye atatutenga na upendo wa Kristo? Ni ziki, tabu, njaa, mambo kadha wa kadha. Kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Kama vile nimetanguliza kusema kwamba watu wanashindwa na majaribu, watu wanashindwa kwa ajili ya kujaribiwa kwa ngambo ya chakula, wanashindwa. Wanashindwa. Lakini neno la Mungu linasema kwamba tusiache kazi ya Mungu kwa sababu ya chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiache kazi ya Mungu, tusiache kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya chakula. Sababu Ibilisi mara kwa mara anapitia chakula. Wakati anaona kama hauna uwezo, una njaa, atapitia katika ile njia akujaribie kwa ajili ya njaa, aone kama utastahimili. Lakini hatutaishi kwa chakula ambacho kitakachoharibika, lakini tutaishi kwa neno la Mungu ambacho ni chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaishi kwa neno la Mungu kwa sababu ndiyo chakula cha uzima. Yesu alisema hivi, mtu hataishi kwa chakula tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa sababu ya chakula usiache kufanya kazi ya Mungu. Huu Warumi sura 8 mstari wa 35 ambaye inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Ni nini? Anataja ni nini? Paulo anataja ni nini? Njaa, uchi, dhiki, tabu. Hivyo vyote visitutenge na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamalizia katika Waefeso sura 6 na mstari wa 10. Waefeso sura 6 na mstari wake wa 10. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mungu wetu asifiwe sana. Paulo anaambia watu wa Efeso kwamba hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Anasema vaeni silaha zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuvaa silaha zote. Mkristo atavaa silaha zote za Mungu. Ndipo hapo utakuwa mshindaji. Ndipo hapo utashinda. Yesu alikuwa na silaha zote. Alikuwa na silaha zote. Alikuwa na vifaa vyote vya kuenea. Ndiyo maana ameshinda shetani. Ndiyo maana ameshinda ibilisi. Na sisi tutavaa silaha zote za Mungu bila kupungukiwa na kitu chochote. Wakati jeshi linakuwa na silaha zote, wanakuwa na ujasiri, wanakuwa na nguvu nyingi. Na ndipo hapo wanapambana na wanashinda, sababu wanakuwa na silaha zote. Na Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu mupate kuzishinda au kuzipinga nguvu zote za yule mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapigana vita si vya kupigana ngumi, si vya mwili, lakini katika ulimwengu huu wa roho. Sababu Yesu ameongozwa naye alijaribiwa na shetani kwa njia ya roho. Aliongozwa na roho. Sio kwamba shetani amemchukua kwa mkono akampeleka, lakini alikuwa ameongozewa, alikuwa anaongozwa. Yesu aliongozwa na Ibilisi, akampandisha kwenye kilele kirefu sana, akamuonesha miliki zote za ulimwengu. Tunaona haya yote, ukiniabudu nitakupatia haya yote. Na hapo shetani hakukoma, akampeleka kwenye juu ya hekalu, akamwambia kwamba atoke kule chini na ajitupe chini, aanguke, aseme shetani ataagiza malaika zake watamkamata, watamdaka ili kwamba asijikwae. Kwa hiyo Mungu wetu atuhurumie sana. Shetani anakuwa ni mjanja sana. Kwa hiyo ndiyo maana inatubidi tuvae silaha zote za Mungu, zote bila kupungukiwa na kitu, zote, ili kwamba tuweze kustahimili, tupate kustahimili, tupate kushinda, tupate kustahimili, tuwe na endurance, tupate kudire. Sababu kama hauna silaha hautastahimili, hautakuwa na equilibre. Sababu anapokutupia bombe, kama hauna nguvu unaanguka. Ndio maana unaona Wakristo wamoja mara kwa mara wanaanguka.
Leo anasimama, kesho anaanguka. Leo anasimama, kesho anaanguka. Sababu hana nguvu, hana ile protection, hana ile adherence. Mungu wetu atusaidie sana na atubariki ili kwamba tupate kuwa washindaji. Tutaitwa Wakristo kwa sababu tunashinda, sababu tunajaribiwa na tunashinda, ndipo tunaitwa kuwa Wakristo, tunaitwa washindaji. Ndio maana wakati tutakapofika mbele za Mungu, wakati Yesu atachukua wateule wake na atawapresente mbele za Mungu na kuwaambia kwamba hao ndio wameshinda ziki ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme atatupanguza machozi na kusema, karibu wanangu, karibu wanangu mlioshinda, karibu wanangu washindaji. Hata ambia wale ambao wako katika moto, aseme ni washindaji. Hawataitwa washindaji, wataitwa wameshindwa. Kama vile tunavyoona mfano wa wale ambao wanakwenda shuleni. Kule kwetu tunafanya ile mashindano na wanaangalia nani aliye wa kwanza, na wa kwanza wanamshangilia, wanasema mshindaji, wanamshangilia, anapata sifa, wanamnyanyua. Siku moja walimnyanyua mzee wangu wakati alikuwa mwalimu wa masomo, wakamnyanyua, wanafunzi walimnyanyua sababu alikuwa mwalimu mzuri, alikuwa anafundisha vizuri. Wanafunzi wakakuja wakamnyanyua, wakamtia kukipoyo, wakaimba mwalimu, mwalimu, mwalimu. Kwa sababu gani? Alikuwa mshindaji. Na mwanafunzi wakati anatoka wa mwisho, hataitwa mshindaji, wanamzomea. Wanamzomea. Wengine wanachukua majani wanaanza kumwangia majani. Ameshindwa, wanamzomea. Lakini mshindaji wanamuinua. Na sisi mbele za Mungu, Yesu atasema karibu wanangu. Amen. Karibu wanangu, mumeshinda, mumeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu wanangu, mumeshinda ziki ya dunia. Na hapo tutaitwa wa waheri. Waheri. Kama vile Yakobo amesema kwamba heri yule mtu ambaye anastahimili majaribu na akisha kushinda atapata taji ya uzima. Mungu wetu asifiwe sana. Na sisi tutaitwa waheri kwa sababu tutashinda majaribu, tutashinda dunia, tutashinda ziki ya dunia. Tutaitwa waheri siku moja wakati tutakapoingia mbele za Mungu na Yesu atatupanguza machozi, machozi ya ziki ya dunia. Mungu wetu atusaidie sana. Lakini neno letu ambalo tumelizungumzia siku ya leo ni kushinda ibilisi kwa neno la Mungu. Ndio neno letu, kushinda ibilisi kwa neno la Mungu. Sababu Yesu alitumia maneno ya Mungu. Tutashinda ibilisi kwa maombi, tutashinda ibilisi katika kuwa na imani iliyokuu. Mungu wetu atusaidie kwa ujumbe wa neno hili. Amen.